Baba mdogo aliondoka na kuniacha na Isaka. Isaka ni kama alijua mimi napenda na nimejiingiza kwenye ule mchezo mchafu kwa kutaka. Akanitonga swali huku ananikazia mimacho. Kwa nini umeamua kufanya hivi Maria? Nilimwangalia Isaka na hapo simu yake inaita sikito, nampigia pokei. Niliinuka nikakaa kitako. Macho yangu niliyashusha chini kwa aibu. Hata kama ni wewe ungeona aibu tu. Nijibu Maria, kwa nini umefanya hivi? Unahisi nimependa? Unaona hilo jibu ndo la kunipa? Okay. Unataka nikujibu? Ningekuwa napenda ningetaka kujiua. Kama nafurahia kufanywa na baba yako, kwa nini nitake nijiue? Hivi unajua tokea siku muondoke humu ndani ndio siku mimi nilianza kubakwa mpaka leo hii nabakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile yangu. Kuna mwanamke anapenda kubakwa? Basi mimi labda napenda. Napenda kubakwa. Wewe unanionea hivyo. Maria, hebu relax. No Isaka. Umetaka niongee, acha niongee. Mbona unaona ngozi yangu ina nuru kama nilivyokuja? Huoni hata kama nimekonda na nguo zangu hazinitoshi tena. Ni baba yako analazimisha mimi nimwite mume. Mimi mtoto wa kaka yake aliyetoka naye tumbo moja. Tumbo moja. Maria, basi naomba usiongee tena. Isaka alisogea akanikumbatia huku ananibembeleza. Nililia sana, machozi yakaangukia mgongoni kwake. Basi, basi relax, najua una njaa. Nakuja sasa hivi. Isaka alitoka akaenda jikoni, akakaangiza viazi na kuku kisha akaniletea nikala huku ananibembeleza. Kula Maria, nisamehe kwa kuondoka nyumbani, pengine hata haya singekupata. Nilimwangalia sana Isaka nikagundua Isaka ana roho fulani hivi ya utu, tofauti kabisa na baba yake. Nikamwita kwa sauti ya upole. Isaka. Na Maria, nisaidie nirudi Mbeya. Nataka kurudi nyumbani kwetu. Isaka aliniangalia kwa muda na kunijibu kitu. Akanikumbatia huku ananifariji. Kiukweli nilifajika sana, maana tangu wazazi wangu wafe sikuwahi kupata faraja kwa mtu yoyote yule ukimtoa mamangu mdogo. Kunyamaza kwa Isaka kulinipa tafsiri kuwa anaogopa kunisaidia kwa sababu ya baba yake. Niligundua hilo, nikamuuliza, vipi, unamwogopa baba yako? Ndio Maria, ni baba yangu, lakini ni mtu mkatili sana. Yuko tayari kuua kulinda maslahi yake tu. Najua hawezi kuniacha salama. Naomba unisaidie na tuondoke wote twende Mbeya. Tukifika huko tutaishi maisha mazuri tu na utapata unachokitaka. Maria, sio rahisi kama unavyodhani. Mimi nahisi wewe ni mgeni sana na baba yangu. Hujui mengi kumuhusu. Mimi ninachokuomba umuombe tu akuruhusu uondoke. Isaka alinyanyuka na kuniacha nimekaa. Nilitafakari na mwisho nikaingia chumbani kwangu. Niliangalia ile feni juu, nikaangalia na kamba yangu iliyokatwa. Nikamuuliza Mungu, kwa nini usingenichukua tu? Sasa sina haki ya usalama wangu. Nina wasiwasi baba mdogo ataniingilia tena. Nililaumu sana, lakini mwisho nikajilaza kitandani, kichwa kikawa kinaniuma sana. Usingizi ulinipitia nikalala. Nikiwa usingizini niliota ndoto ya yule malaika aliyenisindikiza kutoka peponi na kuniambia kuwa muda wangu bado. Alinitokea akiwa amevalia mavazi meupe. Mimi nilikuwa kitandani, nikainuka nikakaa kitako. Uhali gani Maria? Hali yangu si shwari. Kama unavyoniona sina matumaini. Nikitabasamu leo basi sijui nitatabasamu lini tena. Mungu amenituma nikwambie kuwa yuko na wewe. Hapana, Mungu yuko na mimi. Mungu anawapenda watu wake. Hawezi kuwaacha watu wake wanaowapenda wateseke. Maria, kwenye kiangazi kikali kuna masika mengi yanakuja. Kumbuka aliwatoa wana wa Israeli na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini kabla ya hapo aliteseka sana. Kwa hiyo mateso yangu yataisha lini? Yataisha. Yataisha na utasahau. Hii ndio zawadi pekee itakayokupa matumaini. Na wengine watatabasamu kupitia wewe. Kupitia wewe wataona yanawezekana. Kupitia wewe kuna Watu watapona na kumjua Mungu. Unamaanisha nini? Niliuliza swali lakini wala hata sikujibiwa. Malaika akapotea na kuondoka zake. Nikashtuka usingizini nikajiuliza yule ni malaika kweli au? Wakati nikiwa najiuliza lile swali nilihisi kama nimeshika kitu mkono wangu wa kulia. Nikageuza shingo, nikashangaa nimeshika Biblia mpya kabisa yani. Niliguna, nikaikagua ile Biblia, nikaifunua, ilikuwa ni mpya kabisa. Na wakati naifunua mlango wangu ukafunguliwa, nikaificha kwanza. Kaisaka. Naam, sorry, nimeingia kwako bila hata hodi. Ila na maagizo ya baba. Anasemaje? Usifunge mlango usiku. Isaka, ina maana wewe na baba yako lenu moja? Maria, sasa mimi nitafanyaje? Unataka mimi nifanyaje? Huyu mzee ataniona nikionyesha kila dalili ya kusaidia. Hata kama basi nipeleke polisi. Hivyo unajua waliokuuza ni mapolisi. Sasa kama unawaamini shauri yako. Isaka alinyanyuka ili aondoke, nikamuita. Nilihitaji sana msaada wake. Basi naomba hata unipeleke stendi ya mabasi. Maria, una nauli? Sina. Tumaini langu pekee lilibaki kwa Isaka. Niliamini ni yeye pekee anaweza kufanya kitu, mimi nikarudi zangu Mbeya. Nisaidie Isaka, Mungu atakulipa. Nitakusaidia, ila nataka unilipe wewe. Mimi sina hela Isaka. Isaka aliniangalia kisha katabasamu na kuondoka zake, nikabaki namuita tu. Isaka, we Isaka. Baada ya Isaka kuondoka sasa nikabaki mwenyewe mule chumbani. Na hapo nimeshapokea ujumbe wa baba mdogo, nikajiuliza maswali mengi sana. Ina maana anataka kunifanya na Isaka ikiwemo humu ndani? Hivi baba ana aibu? Alafu anamuita Isaka aje aniambie. Niliwaza sana, mwisho nikakubaliana na yote. Kuna muda akili inachoka na kuamua sasa liwalo na liwe tu. Nilisema kama nikifunga mlango atafungua tu, na hata asipoweza kunibaka leo, kesho atanibaka tu. Wakati nikiwa natafakari, Isaka kaingia tena chumbani kwangu. Alikuwa kama anataka kusema kitu anasita. Isaka, vipi? Sikia Maria, mimi nitakusaidia wiki hii. Ila katika wakati huu ambao unahitaji kukusaidia, naomba ujue kucheza na akili ya baba. Asijue kabisa mipango yetu. Sawa Isaka, nashukuru. Aliondoka chumbani na muda huo nikachukua ile Biblia, nikaifunua, nikaanza kuisoma. Kuna namna nilikuwa nafunguliwa bila mimi kujua. Nikawa najikuta nafsi yangu kama inapata tumaini jipya. Kilichonishangaza zaidi ni ule uwezo uliokuja ghafla. Nikawa nasoma maneno ya kwenye Biblia yanaingia na kunikaa kichwani kwangu kabisa yani. Nikawa nikisoma sura fulani, basi nakala mistari yake yote inabaki kichwani mwangu. Basi usiku wa mateso ukawahi kufika, giza likatanda na jua likajichimbia mawinguni, bala mwezi ikawa inang'aa kwa mbali sana. Maria, ni muda wa maumivu. Hicho ndicho nilichokijua, na Isaka amesema nisimzuie ili iwe rahisi kunifanyia mchakato. Nilisimama nikavua nguo zangu nikasimama mbele ya kioo. Kiukweli mimi ni mrembo sana, lakini urembo wangu unafubazwa na huyo mpuzi na tamaa zake. Nilitanua miguu yangu nikajiangalia sehemu zangu za siri. Nikasikitika sana. Nikajikagua huko nyuma ndiko nikasikitika zaidi. Wanasema tendo la ndoa ni burudani, lakini kwangu mbona ni vita? Sababu sikuwa nimewahi kuenjoy mapenzi kabisa yani. Mimi ni kubakwa, kubakwa na mimi. Basi nilipanda kitandani kumsubiri huyu mbakaji. Nikawa nawaza kumuua, ila nikawaza jela na ogopa. Usingizi haukuja kabisa yani. Nikawa nashika ile Biblia ya ajabu na sali ili tu babangu mdogo airishe kuja chumbani kwangu. Lakini maombi yangu yakawa kama chozi la samaki, yanaenda tu na maji yakawa hayajibiwi. Saa 5 nikasikia gari la baba mdogo linaingia. Saa 6 kasoro baba mdogo akaingia ndani kwangu akiwa amebeba begi mkononi. Mwilini mwake hajavaa kitu zaidi ya taulo tu. Alifika akakaa pembeni yangu akafungua begi lake huku akiwa anatabasamu.
Ulitaka kujiua? Eh? Nilishtuka sana na ile kauli, nikamwangalia baba mdogo. Sasa si ungeniambia tu kuwa unataka kufa? Mbona kawaida tu. Babangu mdogo alitoa madawa kwenye begi lake. Yalikuwa ni mengi sana. Akaweka mezani kisha akamimina maji kwenye glasi. Na kuishia hapo akaingiza mkono kwenye begi lake tena na kutoa kamba ya katani. Na kuishia hapo akaingiza mkono wake kwenye begi tena na kutoa kamba ya manila. Akaiweka mezani huku anaangalia ile feni. Akaingiza tena mkono mfukoni na kutoa kisu kipya kikali balaa. Nilikuwa natetemeka sana, uoga uliniingia, maana babangu mdogo alikuja na staili mpya kabisa yani. Kile kisu alikiangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akakiweka mezani akanitazama usoni. Nikakwepesha macho yangu. Vipi, kwani bado unataka kufa? Aliuliza, lakini sikumjibu lile swali. Chukua unachokitaka basi. Hapa kuna kifo ya aina nyingi. Sumu, kitanzi cha uhakika na kisu. Au niongeza na bastola? Sema basi, unakaa kimya unataka kujiua? Bam, kimya. Mimi ni mume wako humu ndani. Niite mume. Nilo jina la baba mdogo halipo tena. Mimi sio baba yako. Narudia tena, mimi sio baba yako. Alifoka baba mdogo, nikajikunyata na kuogopa sana. Alibadilika. Alafu alikuwa ananuka pombe kali na bangi. Itakuwa alikuwa anavuta bangi huku akiwa ananuia mimi. Haya sasa, nakupa dakika 2. Unywe sumu ufe na uchague kuwa na mimi. Ukinywa sumu ina maana umechagua kufa. Na usipotumia chochote, jua kuwa umechagua kubakwa. Kwa kuwa nilikuwa na matumaini ya Isaka, sikuona kama kifo ni njia sahihi. Na kitu baba mdogo hajui ni kuwa sio kama nilinusurika, nilikufa kabisa nikarudishwa tena duniani. Yeye anajua kuwa nilifeli kufa, kitu ambacho si cha kweli. Zimebaki dakika 2 za kufa au kubakwa. Nilisimama mwenyewe nikaanza kuvua nguo zangu mbele ya babangu mdogo. Babangu mdogo akatumbua macho yake kama hakuamini vile. Siku hii sikutaka kabisa kulia mbele yake. Nililia moyoni huku uso wangu ulikuwa na tabasamu. Nikavua nguo zote na kubaki mtupu. Nikapanda kitandani na kulala chali, miguu yangu nikaitanua. Maisha matamu eh? Baba mdogo alinikashifu kisha akaanza kurudisha madude yake kwenye begi. Hayo ndio mambo sasa. Sio kila siku tunabakana bakana tu, hapana. Siku moja moja unajitoa, unanipa na sepa zangu. Chukua, acha maneno. Chukua, mimi nataka kulala zangu. Nibaki uridhike. Good girl, alisema huku akiwa anatoa taulo lake. Nikaona jinsi bakora yake ilivyokuwa imesimama kwa ucho kuzama ndani ya chungu changu. Tena leo na kila inishi wala taumbi. Nilichofuata ni maneno ya Isaka kuwa nimteke kiakili ba mdogo ili mpango yake isijulikane. Anamjua baba yake ni mafia, kwa hiyo kama akijua ana mpango wa kunitorosha itakuwa ni vita nyumbani. Ba mdogo akaingia katikati ya mapaja yangu. Mkononi mwake alishika yale mafuta ambayo alisema amenunua nikilainishi. Akamimina mkononi kisha akajipaka katika uume wake ukang'aa na ulivyo mweusi sasa. He. Nilifumba macho nisione kinachoendelea. Babangu mdogo akanipaka mafuta yale sehemu zangu za siri. Nikashtuka tu amezamisha bakora yake na kuanza kulisugua. Siku hii sikusikia maumivu kabisa, labda ni yale mafuta aliyonipaka, lakini pia sikusikia raha yoyote ile. Zaidi nilisikia tu kitu kinatoka na kuingia sehemu zangu za siri. Amka, hebu geuka hivi sasa, kila siku unanipa staili moja. Babangu mdogo akanigeuza kwa nguvu na kuninamisha. Kisha Akachukua bakora yake na kuizamisha, akaanza kunisugua upya. Si muda akashusha madude yake ndani ya chungu changu, kisha akatulia pembeni. Umekuwa binti mzuri sana. Sasa utaishi kwa raha sana humu ndani. Wala hata sikumjibu kitu. Nilisimama nikaenda zangu bafuni nikajisafisha. Nilivyotoka wala hata sikumkuta. Nikapanda zangu kitandani na kuishika Biblia yangu, nikasali ili nilale. Ghafla mlango wangu ukafunguliwa, akaingia Isaka akiwa na hema kwa nguvu sana. Wewe vipi? Huku kwa upande wa Yusra, Yusra alikasirika sana kitendo cha Isaka kumtoroka, na huku ameshaambiwa kuwa akiwa na yeye atakuwa na nguvu. Hakutaka kukubali kabisa. Huyo mjinga anajifanya mjanja, si ndio? Nitamuonesha kama zake ama zangu. Achague moja, kufa au kuishi na mimi. Basi huku Isaka kuwa na habari kabisa. Yeye alikuwa ameuchapa tu usingizi wake, akahisi kama anakuanguliwa usoni, akashtuka. Hakuamini mara baada ya kumkuta Yusra amemkalia akiwa kwenye umbile la kutisha sana. Ma, shh, piga kelele ninywe damu yako sasa hivi. Yusra, kosa langu nini? Hujui kosa lako eh? Nataka urudi nyumbani. Mimi siwezi kuishi na jini. Utaweza tu Isaka. Hakuna namna unaweza kunikimbia. Yusra alibadilika na kurudi katika umbile na sura ya kawaida tu. Akaanza kuzivua nguo zake, kisha akaishika bakora ya Isaka na kuanza kuinyonya. Isaka aliogopa, akawa kama anatetemeka sana. Alihofia Yusra anaweza kuing'ata na kusepa nayo. Yusra, kwani mapenzi ni lazima? Kwangu ni lazima. Basi Yusra akauzamisha mkuyati wa Isaka na kuanza kujipa raha mwenyewe. Wakati anaendelea akawa anajibadilisha sura mbalimbali. Sura alizokuwa anajibadilisha ni za wanawake ambao wako kichwani mwa Isaka. Alianza na Sikitu, Mai, mwisho akamaliza na sura yangu mimi, Mariam. Isaka alishtuka sana, lakini kumbe alikuwa ananitamani siku nyingi sana. Kwa hiyo ile hali ya Yusra kujibadilisha badilisha ilimfanya enjoy, akawatupa zungu wake faster. Mechi iliisha japo haikuwa na amshamsha kama siku zote. Yusra akajilaza pembeni, akamwambia Isaka, mimi naweza kuwa na sura ya mwanamke yote unayempenda ili mradi tuwe na mimi. Ufanye naye mapenzi uenjoy. Utafanya na mimi lakini kwa sura yake. Naomba urudi nyumbani Isaka. Mimi siwezi kuishi na jini Yusra. Kwani si majini tukoje? Basi tu jini na binadamu ni vitu viwili tofauti. Mimi sijui hayo. Kwa hiyo kila mtu ashike hamsini zake. Yusra alikasirika sana. Muda huo huo mwili wake ukaanza kubadilika na kuwa nyoka chatu mkubwa sana. Isaka akasimama na kutoka mbio mbio uchi uchi. Yule nyoka akawa anamkimbiza kwa nyuma. Ndio akavamia mlango wangu na kuingia ndani. Wewe vipi? Nilishangaa maana Isaka alikuwa mtupu. Isaka akaufunga mlango huku anahema kwa nguvu. Akakimbilia taulo langu akajistiri japo haikusaidia kitu. Nilikuwa nimeshaona bakora yake kubwa. Isaka, una nini? Jini, nyoka, nyoka, jini. Jini. Nilishtuka sana ghafla kuna nafsi ikaniambia tu shika Biblia yako. Nilichukua ile Biblia nikamwekea Isaka akatulia muda ule ule wala hata kuongea kitu. Akapitiwa na usingizi mzito mpaka kesho yake asubuhi. Nimelala humu. Alikurupuka asubuhi. Ndiyo, kwani umesahau ulikuja huku nikimbilia humu unalia eti jini sijui nyoka? Nakumbuka. Isaka alikuwa na mawazo sana sana tu. Alisimama akataka kuondoka. Nikasikia sauti inaniambia, chana kipande cha Biblia yako mpe. Isaka, nilimuita akageuka. Nikachukua Biblia yangu ya ajabu, nikaichana, nikampa kile karatasi. Tembea nacho hiki, lala nacho, pia hawezi kukusumbua. Isaka aliniangalia kwa muda kisha akakipokea kile kipande na kuondoka nacho.
Mimi sasa nikaangalia ile Biblia yangu, nikakuta ile sehemu niliyoichana imerudi kama ilivyokuwa. Mama! Nilishtuka na nikaitupa ile Biblia kitandani. Sikuigusa tena, nikaondoka zangu sebuleni kuendelea na shughuli zangu za nyumbani. Japo mlango ulifungwa muda wote kuhofia kuwa naweza katoroka. Isaka aliondoka akanifungia kwa maelekezo ya baba yake, nikabaki mwenyewe pale nyumbani. Baada ya muda masaa kama mawili hivi, alirudi akiwa na tabasamu, akanikuta nimekaa zangu tu sebuleni naangalia movie. Ulitaka kuondoka eh? Sasa jambo lako linaenda kutimia, alisema Isaka huku akishika karatasi mkononi. Tabasamu lake lilionyesha kabisa kuna jambo jema amekuja nalo. Nikainuka na kukaa kitako kumsikiliza. Shangilia sasa, alisema Isaka. Nishangilie nini tena jamani? Wewe si ulitaka kwenda nyumbani? Haya, kazi kwako. Unaona hii? Isaka alionyesha tiketi ya Mbeya. Nilishtuka nusu nizimia. Wewe Isaka, kweli umeamua kunisaidia? Kwani huamini? Nakuamini babangu, nakuamini Isaka, asante. Machozi ya furaha yalinitoka. Isaka akajivuta na kukaa pembeni yangu, akapitisha mkono wake mabegani mwangu kisha akaniambia, nakusaidia lakini kuna masharti. Masharti? Nilimuuliza kwa mshangao. Ndiyo Maria. Masharti gani tena hayo? Utafanya mapenzi na mimi siku 3, na hii tiketi ni ya tarehe 6. Utalala na mimi siku 3 kuanzia leo tarehe 3 mpaka tarehe 5, kisha tarehe 6 utaondoka zako. Isaka, na unataka kunibaka? Mimi hapana, sikubaki. Nataka tufanye mapenzi. Kama uko tayari njoo tuanze sasa hivi, maana najua usiku wa baba. Kwa hiyo mchana utakuwa kwangu. Mapigo ya moyo wangu yalienda mbio sana. Yaani nimefanya mapenzi na baba mdogo, lakini sasa mwanae naye ananitaka ili anisaidie kutoroka. Kweli mjini cha bure ni salamu tu. Niliumia sana, nikasikitika moyoni, lakini swali likaja, niende Mbeya au nibaki Dar? Mimi nipo chumbani kwangu, kama utakuwa tayari njoo tuanze, na tuna muda, mimi zangu 3 tu. Basi Isaka aliondoka na kuniacha njia panda, lakini nilikuwa naitaka ile tiketi sana. Huo ndio ukweli, na tiketi iko mikononi mwa Isaka, na Isaka anataka penzi langu ndio anipe ninachotaka, wala hakujali kabisa kama mimi ni ndugu yake. Kwa upande wa Sikitu pamoja na Mai, kiukweli walimmisi sana Isaka. Walishamzoea na kumgeuza mashine yao ya starehe. Isaka alikuwa kidume mbegu, kidume cha mbegu haswa, akiwafikisha wanapotaka bila mashaka. Wanaume kama yeye walimtafuta sana, lakini wala hata hakumpata. Shoga, hivi una uhakika kuwa Yusra ni jini kweli? Alimuuliza Sikitu, maana amemmisi sana bibi wake, alafu anamuogopa sana Yusra. Sasa uende kwa mganga kama unahisi mimi nakutania. Ila Mai, hivi umekubali kweli tumwache Isaka? Shoga, mimi sitaki matatizo na mtu. Wewe kama unautaka utamu kuliko maisha yako, nenda kafuatilia, mimi utanikuta hapa. Sikitu hakutaka kukubali kabisa kuhusiana na ile jambo. Akasema lazima afuatilie ajue nini kinaendelea. Akaanza kuzunguka kwa waganga. Wengi waliokuwa wa ukweli walimwambia achane na Isaka, maana Yusra ni jini kweli na hana hata huruma hata kidogo. Majibu mengine yalimkatisha tamaa. Hakuna mganga hata mmoja alionyesha nia ya kutaka kumsaidia. Wote walimwogopa Yusra. Basi Sikitu alikata tamaa, akarudi na kuamua kuacha yale yaende kama alivyo, japo ndani ya moyo wake hakukubali kumtoa Isaka, ila tu alijilazimisha kumsahau. Sikitu na Mai wakaendelea na maisha yao. Turudi kwa upande wangu Mariam. Kama ningekataa masharti ya Isaka, ina maana ningeendelea kubakwa kila siku na babangu mdogo. Haya, hapo nafuu iko wapi sasa? Nafuu mimi niliona iko kwa Isaka. Sawa, nitaibika siku 3, lakini baada ya hapo nitakuwa kwetu Mbeya na nitawafungulia mashtaka yeye pamoja na baba yake.
Mtu mwenyewe nimemsaidia mimi sasa hivi hata majina ya mfatifati, lakini yeye kunisaidia tu anataka kunichungulia kwanza. Ni aibu, lakini kama mtu anaitaka aibu mimi nifanyeje sasa? Ametaka mwenyewe kuona kitu ambacho baba yake anakitumia bila ridhaa yangu. Basi mara baada ya kuwazua sana, nilinyanyuka mwenyewe nikazipiga hatua zangu hadi mlangoni bila kubisha hata hodi, nikashika kitasa na kuzama ndani. Nikamkuta Isaka amelala uchi, uchi wa mnyama jamani. Aliponiona akasimama na kuja kufunga mlango wangu. Kisha akanifuata niliposimama, akasimama nyuma yangu akanipitisha mkono wake bila aibu na kunishika chuchu zangu. Aibu niliona mimi, nikafumba macho yangu. Isaka akaanza kuziteremsha nguo zangu moja baada nyingine. Sikutaka kuona chochote, hivyo nikaamua kufumba macho kwa aibu. Isaka akanibakiza mtupu. Akaushika mkono wangu na kunigusisha bakora yake. Ilikuwa imesimama kubwa, alafu imekaza misuli kama ametumia vumbi la Kongo. Isaka akaanza kuzunguka mwilini mwangu kwa ulimi wake na kidole na vidole vyake. Nilihisi vitu vinanitekenya mwili wangu, alafu vikaja kumwagika sehemu zangu za siri. Nikauchukua mkono wangu nikaupeleka katika ikulu yangu. Nikajishika na kukuta utelezi. Nilishangaa sana. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya vile. Isaka alizifungua hisia zangu. Kuna namna fulani hivi nilikuwa najisikia ambavyo sikuwa nimewahi kujisikia kwa baba mdogo. Isaka akanibeba na kunishusha kitandani taratibu kabisa. Muda huo wote nilikuwa nimefumba macho yangu. Nilisikia ulimi wa Isaka ukiingia masikioni mwangu, ukinyonya shingo yangu taratibu, ukashuka na kuzinyonya chuchu zangu, mbavu zangu, kwapa zangu, kiuno changu, kitovu changu, mapaja yangu na mwisho kabisa sehemu zangu za siri. Isaka akanifanyia mchezo ambao sikuwahi kufanyiwa na babangu mdogo. Siku hiyo ndio nilionja ladha halisi ya mapenzi. Kabla hata sijaingiliwa tayari nilikuwa nimeshavunja dafu zangu za kutosha. Isaka alikuwa na dunia yake tu anayojua yeye. Ule ufundi unahitaji mwanaume mtulivu na mvumilivu sana wapo kitandani. Oh, nilitaka kusahau huyu ni kaka yangu. Basi bwana, Isaka akamchukua jogoo wake na kumzamisha pangoni taratibu kabisa. Oh, we kaka. Hata charamu kumbe kikipikwa vizuri kikawekwa nakshi kinapendeza tu. Tena kinakuwa kitamu kuliko cha halali. Mariamu, siku hii sikulia kwa sababu naumia tena, hapana. Sauti yangu ilitoka nikatoka. Sauti yangu ilikuwa ikitoka kutokana na sauti yangu ilikuwa inanitoka kwa sababu nasikia raha. Raha ambazo nilikuwa nasikia tu kuwa mapenzi ni matamu jamani. Isaka alinikula akanila tena. Sikuwa mbishi hata, maskini mimi jamani. Nabisha nini sasa wakati nasikia utamu? Ni kumbe mapenzi matamu hivi na hata mwaniambii. Siri sana kwa kweli nyewe watu. Kaka Isaka alikuwa ni jogoo aina yake. Jogoo asiyeshuka na akishuka anapanda tena. Huyu Isaka nyie hatari. Utamu ulikolea, nikageuzwa na kukunjwa mara kadhaa. Yaani mpaka nikawa najiuliza hii nayo ni style ya kuseksi au nimeeleka tunapigana hapa. Mara nikapigwa bao tatu za ujazo nikalegezwa tepe tepe. Si macho mpaka mwili. Isaka akashuka na kukaa pembeni yangu. Kuna namna alikuwa akiona aibu, nami sikutaka kumwangalia tena. Nikasimama nikabeba nguo zangu, nikakimbia uchi uchi mpaka chumbani kwangu. Nilifika kwanza nikakaa kitandani, nikajiuliza nini kimetokea. Mbona nasikia raha kiasi kile? Nilikuwa na tabasamu tu muda wote nacheka mwenyewe. Basi nikaingia bafuni nikaoga huku nikiwa na furaha sana. Siku hiyo nilikuwa nacheka sana mwenyewe na tabasamu. Njaa ilinitoa chumbani, nikamkuta kaka Isaka yuko sebuleni. Nikakimbilia jikoni nikaanza kuandaa chakula. Kaka Isaka akanifuata huko huko jikoni. Nikashtuka mtu ananikumbatia kwa nyuma.
Isaka. Nilipatwa na kigugumizi cha ghafla. Sijui hata nitaka nini huyu kaka. Isaka akapitisha mkono wake na kukinyanyua kigauni changu. Sijui alitaka nini, ila hata mimi sikujua kwa nini sikumzuia. Alinyanyua gauni yangu kisha akanishika mkono akanigeuza. Nikamwangalia mara moja kisha nikatupia macho yangu chini. Isaka akauleta mdomo wake na kugusanisha na wa kwangu. Ndimi zetu zilikutana, akili yangu ikapotea. Isaka alizima jiko kwanza. We kaka. Sauti ikutoka, nikageuzwa Mariamu na kushikishwa kwenye sinki la kuoshea vyombo. Chupi yangu ikashikwa na kushushwa hadi magotini. Kilichofuata nilisikia tu bakora inapenya na kuzama ndani taratibu. Isaka huko ananipapasa na kunibinya kiuno changu, akaanza tena kazi ya kunipandisha mlima Kitonga. Kazi iliyodumu kwa dakika 30. Isaka kaniachia, nikakimbilia bafuni tena. Bado nilikuwa na tabasamu tu, si kwa utamu ule wa kaka. Niliamini kuwa si kitu alikuwa na haki ya kumkimbia baba mdogo, kwanza hajui mapenzi, anajua kubaka tu. Baada ya hiyo mechi sikutaka tena kwa kweli. Nilikuwa nimeridhika kabisa yani. Nikapika huku Isaka akinisaidia kisha tukala. Tulikuwa kama wapenzi sasa. Tulikaa wote sebleni, tukakaliana, tukalaliana, mabusu kila muda, kushikana shikana huku na kule. Yani ilikuwa ile mradi tu tuenjoy. Kama kawaida ikafika usiku, ni muda wa mashaka. Wasiwasi unakuwa ni mwingi kwa sababu unakuwa hujui kama utabakwa tena au utanusurika. Ilikuwa ni mara chache chache sana babangu mdogo asinifanye, labda nikiwa tuko katika siku zangu. Nazo nikikaa vibaya tu ananibaka tu, hajali wala nini. Ni shetani, naweza kumuita hivyo. Siku hiyo nilijitahidi sana kuziweka hisia zangu kwa Isaka. Isaka aliniambia kama nataka nisiwe naumia, baba akiniingilia basi niwe navuta hisia kama niko na yeye. Kweli ilinisaidia kwa namna fulani. Kidogo nikajikuta sina maumivu makali sana kama siku zote. Kidogo nilienjoy japo kwa kuvuta hisia kama niko na mwanaume mwingine. Babangu mdogo alifurahi sana kuniona na enjoy tendo na kujua kuwa hapo mimi nahisi kama niko na Isaka na sio yeye. Na huo ndio ukawa mchezo wangu kwa siku tatu. Kaka akawa ananimiliki mchana na usiku namilikiwa na baba. Penzi la mchana lilinogea sana kwa sababu nilijikuta nimeridhika mwenyewe. Acha ili la usiku la kulazimishwa na kupigana vita. Leo ndo siku ya mwisho. Kesho unaondoka. Nitakumiss Maria. Nitakumiss pia. Natamani ubaki. Ila nachokifanya baba sio sahihi kabisa. Wote tu hamko sahihi. Hata wewe, mimi ni dada yako. Tofauti tu ni kuwa kule na bakwa, hapa na enjoy basi. Najua sio sahihi, ila nahisi nakupenda. Acha hayo mawazo Isaka, sio mazuri kwetu. Nitajitahidi japo ni ngumu Maria. Sawa. Baada ya kuenjoy na kaka mchana, usiku baba alikuja akaniingilia. Siku ile alinifanya sana, yani kama vile alikuwa anajua kama kesho nitaondoka zangu. Mpaka anakuja kuniachia nilikuwa hoi bin taabani. Nikalala usingizi mzito sana. Asubuhi na mapema nilikurupuka. Ilikuwa ni mida ya saa 10 za usiku hivi. Nikaona kikaratasi chini ya mto wangu. Nikakichukua, nikafungua, nikakuta kiko na pesa 20,000. Nikasoma kilichoandikwa. Mlango uko wazi. Nenda, tafadhali usipite chumbani kwangu. Na hiyo pesa ni ya boda na kula njiani. Basi nilikurupuka nikavaa nguo zangu haraka, nikabeba Biblia yangu tu. Sikuchukua hata nguo moja. Nikafika mlangoni nikakuta kweli mlango uko wazi. Asante Yesu, nilisema moyoni, nikatoka haraka haraka. Geti nalo lilikuwa wazi. Nikatoka nje, nikatembea mbele, nikakutana na bodaboda. Nipeleke stendi ya mabasi ya mikoani. Wapi? Shekilango. Poa 5,000. Je, Mariamu atafanikiwa kuondoka da? Na babake mdogo akijua aliyemtorosha ni Isaka itakuwaje? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya 9, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri Wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mchana wa Kaka, Usiku wa Baba. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo. Tukutane sehemu ya 9. Chao.